Majina yangu katika vitabu vya uzima wa milele. Kuanzia sasa ninakupokea Yesu uwe Bwana wangu na Mwokozi wa maisha yangu. Namkataa shetani na kazi zake zote, vishawishi vyote vya dhambi kwa jina la Yesu na vikataa. Bwana niponye na kuniokoa katika jina la Yesu, amen. Baba, katika jina la Yesu, bibi huyu namleta mikononi mwako, anastahili kukaa nyumbani mwako. Angekuwa mama anayeweza akasimama akashauri wengine, Bwana, katika umri alionao, amepita mengi na ameona mengi. Namwombea damu ya Yesu ikamfunike. Roho Mtakatifu uikomboe nafsi yake na roho yake, mponye sasa Bwana na roho zile ambazo zinazuia kutulia nyumbani mwako, kwa jina la Yesu. Kila mzigo wa dhambi, kila mamlaka ya dhambi, kila vishawishi vya dhambi, kila nguvu ya giza, kila nguvu ya upotovu, toka ndani shetani, toka ndani, iachie nafsi yake, uachie moyo wako, achie mwili wako, achie maisha yake, achia kwa jina la Yesu. Bwana, mponye na nguvu za giza, ukampe Roho wako akae ndani yake, akawe na kiu na shauku ya kukuabudu na kukutumikia siku zote za maisha yake. Baba Mungu, namweka mikononi mwako, msaidie auone wema wako na uaminifu wako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, amen, amen. Ndani ya moyo wangu kuja kukuabudu wewe. Nimeamua kwa hiari yangu kuyatoa rasmi maisha yangu kwako Bwana Yesu. Naomba unipokee, nisamehe dhambi zote nilizokutenda kwa kujua na kwa kutokujua. Kuanzia leo uyafute majina yangu katika vitabu vya hukumu, andika upya majina yangu katika vitabu vya uzima wa milele. Kuanzia sasa ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninakukiri wewe Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kuniokoa. Ninaamini mimi nimeokoka. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Hebu tuombe kwa ajili yako Baba.
Ya kukuishia. Ponye na magonjwa, ponye na baraza dunia hii, ponye na mikosi, ponye na roho za laana, chochote ambacho kilikuwa kinatesa maisha yake, kuanzia leo Baba, hauone ukombozi, hauone uhuru wa wokovu, hauone usalama wa maisha yake, hauone uzima ndani ya roho, ndani ya nafsi, maisha yake yakao heri kwa jina la Yesu. Ponye na magonjwa kuanzia sasa, hawe mzima. Damu ya Yesu inene mema juu yake, inene wokovu, inene uzima, inene uponyaji. Pe furaha ya wokovu wako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunamwombea baraka. Sante kwa ajili ya ndugu huyu ambaye Bwana ameamua kuja kukuabudu, na muombea baraka zako kama ambavyo Bwana alikiri ameamua kuokoka. Kwa jina la Yesu ukaubariki moyo wake na kuupa furaha na kumbariki baraka zote za roho na za mwilini na kuiponya nyumba yake na maisha yake kwa jina la Yesu ukambariki. Baba, asante kwa ajili ya baba huyu, ukamtunze, ukamlinde, ukamponye na kumbariki kwa jina la Yesu. Uweza na mamlaka kwa jina la Yesu ziwe juu yake Baba, maisha yake yabadilishwe na wewe. Achilia Baba nguvu yako ndani yake, Roho Mtakatifu ushuke na kutawala maisha yake, wajaze nguvu yako kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya Mungu kuanzia sasa katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya Mungu kuanzia sasa katika jina la Yesu. Tunawaweka mikononi mwako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Tumpigie Yesu makofi na vigelegele. Asante sana. Mungu awabariki. Nenda mkakae. Karibu baada ya ibada Tunaonana baada ya ibada, wageni wetu